Yaani nyie kuna baadhi ya mabodaboda mtawaponza wenzenu wanaotegemea hiyo kazi, wataonekana vibaka kama nyie kwa sababu ya tabia zenu. Tunawapenda kutokana na uwepesi wa usafiri wenu na tunawatumia kwenye delivery zetu, lakini mnakwaza na mnakwaza kwa sababu mna chuki na mna roho mbaya, na vurugu zenu zinaanza toka barabarani. Hamna adabu, hamfuati sheria wala nini, mnaitembea tu ovyo ovyo, mna overtake ovyo ovyo, mnaharibu magari ya watu, mnaharibu taa za watu. Mtakuja kupata ulemavu wa maisha kila siku, mtakuja kukutana na machizi wanatembea na bastola, mtakuja kuwa mnauliwa. Barabarani ni vurugu kabisa, ni vurugu, hakuna amani kwa ajili ya kwenu nyinyi. Ukija nyumbani nyinyi ni wambea, wagombanishi, wafitilishaji. Unamchukua mke wa mtu unampeleka gesti, unamsimulia, unakaa unamsimulia kwenye kijiwe cha bodaboda. Unamchukua mume wa mtu unampeleka gesti, unakuja kumwambia mke wake. Mnatembea na wake za watu, mnatembea na wadada wa kazi wa watu, mnatembea na watoto wa watu. Mnawajaza mimba wadada wa kazi, afu mnawachukua mnawarudisha vijijini kwao, wanaenda kuteseka kupata shida huko. Unatumwa buchani, unatumwa nyama, unatumwa samaki, unadokoa nusu unapeleka kwenu, nusu unakuja kuleta huku. Ukitumwa chips unatia kono, ushajikuna kwenye makalio unatia kono, unakuja kono limejaa mafuta ya chips, unamletea mtu anakula. Jamani, ndio maana nasemaga msije mkawaamini kwa tumatuma vyakula ama bodaboda, akili zao sijui wana shida gani. Adui yako anaweza kumtumia huyo bodaboda, wao yule ndo anayempelekeaga chakula, haya anaenda anampoza 200,000, mwekee hiki. Unakuja unakula, ujue hata ulifia wapi, ujue hata shida ulipatia wapi. Haya, huyu bodaboda akatengeneza bondi nzuri na mteja wake, kamwamini, kampa hela, nenda kaniwekee kwenye simu, kajua huyu ni bodaboda wangu hawezi kunifanyia ubaya. Kakaa naona kimya, hela ingia, namuuliza, ananiambia ulinipa hela saa ngapi, shahidi yako nani? Wakati unanipa hela ulikuwa na nani? Kamluka futi 100 dada ya watu. Kweli jamani, unaenda kumdhulumu, unaenda kumtapeli dada ya watu, wewe bodaboda kibaka wewe. Hivi kwa nini wewe mtoto wa kiume unaenda kumtapeli mtoto wa watu jamani? Mimi leo mpaka imeniuma, mpaka sasa hivi nataka kupasuka kuchanika jamani. Kwa hiyo sasa hivi mnataka tusiwaamini, si ndio? Tusiwape kazi. Hamjavurugwa na mafuta kichwani wala hamjavurugwa na upepo. Hamjavurugwa na chochote, mna akili zenu timamu nyinyi hapo mlipo, na mnachokifanya mnakijua. Na msipobadilika kila siku mtakuwa laana kupata ajali, mvunjike miguu kila siku. Kila siku mtakuwa mguu mmoja mrefu mmoja mfupi kila siku. Endeleeni hizo zona tabia zenu, mtanyooshwa. Wewe umejifanya umemliza huyo msichana, umemchukulia hiyo hela. Hiyo hela hiyo malipo yake yapo na utayapata. Utoboi wewe.